Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Maimartha wa Jesse. Ni kwamba ugomvi bado unaendelea, ugomvi wa Diva na Maimartha. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diva bwana ndiye alianza kumposti Maimartha na kuanza kuzungumza mambo mengi sana kama tulivyozungumza katika video iliyopita kuhusiana na ugomvi huu, jinsi ulipoanzia, chimbuko la ugomvi wa Diva na Maimartha umeanzia wapi. Wote hawa ni wakongwe katika tasnia ya habari, na sababu kubwa ambayo imehappen bwana ni kwamba inasemekana kwamba Maimartha bwana alikuwa unajua kwamba Maimartha anafanya kazi katika kipindi cha ICU DSTV, lakini pia amekuwa akizungumza kuhusiana na vitu vingi vya siri, vibovu, mambo maovu ambayo watu wanayafanya hususan ma celebrity wenzie. Sasa inasemekana kwamba kuna jambo ambalo Maimartha amelizungumza kumuhusu Diva halikumpendeza Diva. Diva akamposti Maimartha katika ukurasa wake wa Instagram na kumchamba kwamba hataki shobo, hataki mazoea, hataki awe anamzungumzia bwana, hawalingani level, yani hawapo katika level sawa. Diva akawa anamsisitiza Maimartha kwamba asiache kunywa dawa, akumbuke kumeza dawa, kitu ambacho kikatafsiriwa kwamba huenda labda Diva anavyosema kwamba anavyomsisitiza Maimartha anywe dawa ni kwamba watu wakaelewa kwamba labda anazungumzia dawa za kuongeza siku, kutokana ndo maana amekuwa akisema hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa scenario kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumziwa huko mitandaoni kwamba Diva amemaanisha kwamba Maimartha ana matatizo ya kiafya na vitu vingine kama hivyo. So ugomvi bwana ndo hapo ulipochechamaa, yani ugomvi ndo hapo ukaanza kuwa mkubwa, kwa sababu Maimartha naye pia akamchamba Diva kupitia interview ambayo alikuwa ameifanya na kumsema kwamba Diva yeye pia ni mchafu sana na hata akienda akipelekwa kwenda kufanya vipimo ataanza dawa Diva yeye mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho pia Maimartha alikuja kukizungumza na akasisitiza kwamba Diva hana hela, Diva ni ombaomba, na hilo swala la Diva ombaomba Maimartha alisema kwamba liliwekwa wazi na marehemu Dida. Hiyo ni kwa mujibu wa interview ambayo aliifanya Maimartha. Sasa leo ni kwamba bado Diva ameendeleza swala hilo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Diva the Boss bwana ameweka posti kadhaa za maelezo mengi marefu, marefu sana kuhusiana na career yake, lakini pia kama vile kwa namna moja au nyingine ni kama vijembe kwenda kwa Maimartha ambaye sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba wapo katika ugomvi mzito. Umeona bwana? So ni kwamba Diva bwana ameandika hapa, nataka nikusomee ujumbe ambao ameuandika Diva kumjibu Maimartha. Kwanza kabisa issue ya kumeza dawa ambayo Diva alikuwa anamwambia Maimartha aanze dawa asiache kumeza dawa, ni kwamba ilikuwa inahusiana nadhani na vipimo, mambo ya HIV, mambo ya ukimwi. Kwa hiyo alikuwa kama vile anataka kumsema, alikuwa kama vile anamsema Maimartha kuhusiana na ugonjwa huo. Sasa Maimartha yeye ndo akaja akamjibu akasema kwamba wakisema kwamba waende wakapime, Diva yeye ndo ataanza kumeza dawa. Umeona eh? Kwa hiyo itimizi kwamba sasa Maimartha yeye amerudisha mpira kwa Diva kwamba Diva yeye pia akienda kupima ataanza yeye kumeza dawa. Sasa Diva alivyoona hivyo bwana, moja kwa moja akaposti majibu ya vipimo vya ukimwi. Umeona bwana? Diva bwana ameenda kuposti majibu ya vipimo vya ukimwi, na hapa ameposti picha ya yeye ameenda kupima katika hospitali ya TMJ Hospital Limited Diagnostic Center. Alafu hapa wameeleza hapa details zake yeye mwenyewe za muhimu, nyingine hapa amezificha kwa sababu hawezi akasema kwamba akaonyesha hapa kwamba amezaliwa mwaka gani na nini na nini, lakini jina hapa wameandika kwamba jina lake ni Diva G Malinzi, na ili kweli ndio jina la Diva. Umri ameficha pia, hakupenda watu wajue kwamba ana umri gani. Lakini kwenye upande wa description ya majibu HIV scanning HIV, HIV 1 and 2, hapa majibu yametoka negative kwamba Diva hana ukimwi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa ugomvi ni kama vile kila mtu anamsema mwenzie kwamba ana matatizo ya kiafya na nini. Sasa Diva yeye amepima, ameposti hapo majibu, alafu akaandika pale si kwa ubaya.
Ameandika hivyo tu Diva. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni. Kwa mfano kuna mtu hapa Malkia wa Ubuyu amesema kwamba bwana kumaliza huu ugomvi mpime hadharani wote. Kuna mtu ameandika hivyo, yani kwamba hapa sasa ni kwa kifupi ni kwamba ugomvi kila mtu anamwambia mwenzie ni mwathirika. Sasa sijui kwa nini wamefikia huko hawa mabinti, lakini ndo hivyo jinsi issue ilivyo. Sasa hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, hii kumaliza ugomvi huu itabidi wote mpime hadharani. Cutting Master Baba Shop amesema kwamba bwana, mimi napenda sana hizi mbanga. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, hongera sana, huyu ni daktari kabisa Dr. Matthew amesema kwamba hongera sana, kuwa makini sana, msanii wa watu, msanii na watu maarufu wana balaa sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kasema muende wote eti mkapime. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa Diva akaja akajibu kwamba kuna watu hapa wamekuwa wamemsisitiza Diva kwamba Maimartha amesema kama kupima, yeye Diva sikapima kaposti majibu. Sasa Maimartha amesisitiza kwa unaambiwa kwamba waende wakapime wote. Kwa hapa kuna shabiki amekuja kucomment kwenye page ya Diva baada ya Diva kuposti majibu, ameandika kwamba amesema muende mkapime wote. Diva akaja akajibu akasema kwamba siongozani na watu design ile, kwanza hapo nimempushi kidogo apate hela ya kula bongo, watu wamjue, maana hana jipya. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So baada ya kuposti hivyo, baada ya kuposti hayo majibu ya ukimwi, ni kwamba Diva akaja akaweka ujumbe sasa ambao amesema kwamba bwana, huwa sina time ya kuongelea mtu lakini watu walikuwa katika vipindi vyao. Anasema kwamba huwa sina time ya kumuongelea mtu, lakini watu wakiwa katika vipindi vyao ni Diva Diva Diva. Sina uuni mie stori za wanaume kapuni, wala mazoea ya urafiki wala ushoga, kuanza kumsogelea mtu hivi, wapi mimi Diva bwana, hizo mambo sina. I have my small cycle for years. If I like you, I like you. If I don't like you, piga kule. Ili watu wa trend huwa ni lazima wamzungumzie Diva. Online media wenyewe ili mtrendi na views na comment lazima mumtaje Diva, na ndio maana mnaambiwa kwamba nyota sio makalio, kwamba kila mtu anayo. Diva akaendelea kusema kwamba ndio maana kuna wengine staki nikiwa na presi zangu huwa nawaita. Yani mimi ni maji sasa, sababu huwa nawapa content, endelezeni shobo na mimi. Akaendelea kusema kwamba mnanitafuta kwa interview, napiga chini na mnajua kabisa nani nitafanya naye, na najua kabisa nani nitafanya naye na nani sifanye naye interview. At the end of the day I got media's touch, you know levels. Okay, ameandika hivyo Diva, lakini hakuishia hapo. Katika caption tena akaandika historia, akaweka hapa mambo mengine marefu, akaweka ujumbe mrefu sana hapa kumuhusu Maimartha huyo huyo kwamba sitaki mazoea kuzoeana, mnaanza kila siku mnaniposti mnaniongelea, wewe kwani lazima hamna content au? Ameuliza hivyo, ongeleeni watangazaji wengine bwana, la sio lazima kuniongelea. Umeona eh? Ameandika hivyo. So in short ni kwamba Diva bwana anasema kwamba yeye mwenyewe hataki kuzungumziwa, hataki shobo. Interview zake yeye anafanya na watu yeye anawajua, na watu hawa akina Maimartha walikuwa wanataka kufanya naye interview, nadhani amewapiga chini, na ndio maana labda ugomvi huu umepelekea huko mpaka kuanza kusisitiziana kwamba kila mtu apime ukimwi na nini, kila mtu akaanza kumsema mwenzie kwamba ana matatizo hayo ya kiafya. So Maimartha tena amefanya interview na amemzungumzia tena Diva, amemjibu. So Maimartha bwana amefanya interview na amesema kwamba Diva bwana ni mchafu, mchafu wa maneno, mchafu wa vitendo, mchafu wa kila kitu. Sasa huo ndo ujumbe mpya ambao Maimartha ameuzungumza kumuhusu Diva kwamba ni mchafu
sana, mchafu kuanzia maneno, mchafu kuanzia vitendo.
Yeah, so ni kwamba huu ugomvi bwana bado unaendelea. Diva amekuwa akizungumza mambo mengi sana ambapo ameonyesha kwamba yeye hataki kuzungumziwa na Maimartha, anakerwa na hivi vitendo, na pia vile vile kuhusiana na issue ya back and forth zile za kutupiana maneno kwamba wewe una matatizo uanze dawa na wewe pia uanze dawa na nini. Diva ameposti majibu, japokuwa watu wanasema kwamba waongozane waende wakapime pamoja, lakini hicho ndo kilichotokea. Lakini pia vile vile nataka nikukumbushe tu kwamba inasemekana kwamba hakukuwa na maelewano mazuri kati ya Diva na marehemu Dida, Kwa mujibu wa interview ambayo tulizungumzia jana, Maimartha alisema kwamba Dida alikuwaga anamsema au anaweka wazi kwamba Diva amekuwa ombaomba, na Maimartha amekuwa akisisitiza hilo kwamba hizi mishow ya Diva kusema kwamba yeye ana pesa, anaishi kwenye apartment ya dola 2500 sio vitu vya kweli, ni vitu tu vya kujibusti, kujibrand. Watu wanafahamu kabisa kwamba tokea pindi hicho alivyokuwa anamsema Diamond, Diva alikuwa na maisha magumu sana, na swala analolisema kwamba sasa hivi ana pesa sio vitu vya kweli. Diva huwa anaombaomba kwa watu, na hicho kitu Maimartha alisema kwamba hata marehemu Dida alishawahi kukizungumza. So na hii inasemekana kwamba ndo sababu, kwa sababu huku mtandaoni bwana tumesikia kwamba inasemekana kwamba hata kwenye msiba wa Dida, Diva hakukanyaga. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.